A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ibadu rahman, na miongoni mwa sifa za waja wa Rahman ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewabainisha katika kitabu chake akasema, walladhina yaqulun, na wale ambao wanasema, rabbana, ewe Mola wetu, isrif anna adhaba jahannam, tuondolee sisi adhabu ya moto wa jahannam, inna adhabaha kana gharama, kwa hakika adhabu yake nimekuwa ni yenye kudumu. Yaani maana atakayeingia katika adhabu ya moto wa jahannam ni adhabu ambayo haitamuacha, ni adhabu ambayo imekuwa yenye kumng'ang'ania mtu, si yenye kumwacha. Innaha saat mustaqarran wa muqama, kwa hakika imekuwa ni marejeo mabaya sana kwa mtu kufikia katika marejeo hayo. Hii ni dua ambayo waja wa Rahmani daima wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe. Yaani daima waja wa Rahman hawajijiwekea matumaini ya mia kwa mia kwamba wataingia katika pepo. Daima nyoyo zao zina hofu kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana daima wamekuwa wakimwomba Allah awaepushe na adhabu, na haya maombi yanakwenda sambamba na vitendo vyao, bimaana nyoyo zao na vitendo vyao viko sawa sawa, midomo yao ikizidisha katika dua ya kumwomba Allah awaepushe na adhabu ya moto wa Jahannam, lakini matendo yao wanafanya matendo ya watu ambao wanaogopa moto wa Jahannam. Hii ni sifa za waja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao yeye mwenyewe kawapa jina la Ibadur Rahman. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa riwaya za hadithi pokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anafuta sana madhambi ya watu, anafuta madhambi ya watu ambao wamejipinda katika kufanya ibada, anapokea dua za waja wanapomlilia na kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili uwe miongoni mwa waja wa Rahman, basi jitahidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na moto wa Jahannam, lakini si kumwomba tu, na hakikisha matendo yako yanafanywa kama yale matendo ya watu wanaoogopa moto wa Jahannam. Akhukum Soud Luheta wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.